Ndugu yangu, kama hautaki kumpoteza rafiki yako, usimwazime pesa. Kama hutaki kumpoteza, kuna marafiki ambao tumewapoteza baada ya kuwazima fedha. Kuna marafiki ambao tumegombana nao baada ya kuwazima fedha. Kuna marafiki ambao tumefarakana nao baada ya kuwazima fedha. Kuna marafiki wengine wametuchukia baada ya kuwazima fedha. Kuna marafiki wengine wameenda kutusema vibaya baada ya kuwazima fedha. Kuna marafiki wengine hawakupokea simu zetu baada ya kuwazima fedha. Kuna marafiki wengine baada ya kuwazima fedha walitengeneza mpaka tusijuane tena. Kuna marafiki wengine hawakuwahi kumtembelea rafiki yake baada ya kuwazimwa fedha. Kuna marafiki wengine wamezua ugomvi mkubwa sana baada ya kuazimwa fedha. Hapa inatufundisha nini? Kama unampenda rafiki yako, ikiwa atahitaji msaada wako kwenye eneo la fedha, kama unaweza muazime, kama hauwezi mwambie kwamba sina. Na unapokuwa umemuazima, mwazime ukiwa moyoni mwako umesema kama atanilipa sawa, asiponilipa napo ni sawa. Hii itakusaidia usije ukajikuta unapoteza urafiki na mtu aliyekuwa wa maana kwako, kwa sababu fedha hazina undugu wala urafiki. Jitahidi sana, ikiwezekana umwazime tu, na baada ya kumwazima useme tu mimi nimekugawia. Yaani unamwazima halafu unamwambia hamna shida. Atasema ah, bwana unajua mimi nitakuambia hapana, hamna shida, wewe hiyo nimekusaidia tu. Haya ni maisha. Wakati mwingine unaweza ukampoteza mtu wa maana na wa thamani kwako kwa sababu tu ya kuazimana vihela vidogo vidogo, wakati huyu mtu alikuwa bado ana mchango mkubwa kuelekea kwenye kutimiza ndoto zako. Kuanzia leo usikubali kupoteza marafiki zako kutokana na mikopo na madeni. Ama uwasaidie au uwanyime. Unawanyimaje? Unamwambia kwa kweli, kwa leo sina. Kumwambia mtu sina sio dhambi. Kumwambia mtu siko vizuri sio dhambi. Kumwambia mtu bajeti zangu haziruhusu sio dhambi. Jifunze kuwa mkweli, itakusaidia kuliko kumwazima mtu fedha baadaye ukabaki unalalamika na kujilaumu na kujutia. Huu ni ushauri wa bure. Kama unataka kujifunza zaidi kuhusu uchumi, fedha, mikopo na madeni, kuna kitabu hiki hapa nimekuandikia kinaitwa Mikopo na Madeni. Naamini kitakusaidia kutoka kwenye madeni na kutumia mikopo kujenga utajiri. Learn more, train more and live a great life with Kocha.